Webster Ochora. Maze, kuna huyu kijana mdogo ameshikwa na makarao. Makarao anasema ati makosa yake ni kuandika kitabu inaitwa Beyond the Name Charlene Ruto and Youth Uprising. Na unajua kila time mi nikicheki wasee wako kwa authorities wakifanya hizi vitu, hawa hata ndio wanafanyanga tunajua ama jamaa. For example, hii kitabu inaitwa Beyond the Name Charlene Ruto, hatujaicheki, hatujaisoma, lakini ubo ya kitwa kitabu lazima tutaisoma sasa. Angalia mtu kama Rose Njeri, ule software developer, most likely hatungewahi mjua ati sana sana sana, lakini unaona gava ilifanya tukamjua vizuri. Angalia ile play ingine kama Echoes of War, ile ya Butere Girls. Sisi tuko Kanairo hatukuwa tunaijua hata tulimaliza high school kitambo, alafu gava we ni hawa watu wenye wako na amri jeshi ama ni watu wenye wako kwa gava ya amri jeshi wana mess juu. Sasa Webster Ochora wanampatia tu free marketing. Aya, ile story iko hapa ni ati hiyo kutumia jina Beyond the Name Charlene Ruto anaambiwa ati under Cybercrime Act hiyo ni identity theft, yaani yeye ni mtu mwenye amekosea. Na unajua sasa huyu Webster si ati ni kitu anafanya mara ya kwanza bana. Huyu Bazenga ameandikanga book ingine ya Trump na book ingine ya Raila Odinga. Tuseme hata Raila Odinga anaweza kuwa alimpatia consent. Sasa Trump, huyu jamaa alimtoa wapi ndiye andike book ya Trump? Unacheki? Na ukishasikianga tu Beyond the Name Charlene Ruto and the Youth Uprising, so unaweza shangaa nani ndio complainant. Mpaka saa hizi Charlene Ruto mwenyewe hajabonga. Charlene Ruto haijulikani kama yeye ndio mwenye alienda akafile hiyo kesi, na hata kama ni Charlene Ruto anaweza kuwa surprised juu Charlene bana, we mzee ni namna gani juu unacheki Charlene, nilimuona alikuwa mahali weekendi, alikuwa anaongea na mayouth, alafu alikuwa anawaambia that tunafaa kukuwa watu wa patient na tunafaa kukuwa watu wenye tunaweza withstand pain kidogo so that in future vitu zikuje zikuwe mzuri. So mi nikimsikiza mazee vile alibonga mara ya mwisho, like sioni Charlene ama hii kesi nyinyi mnaiona aje? Juu saa mimi mpaka nachanganyikiwa, ati makosa yako ni kutumia Charlene kwa kitabu yako, like hiyo ni makosa aje? Na vile watu wengi wameandikanga majina vitabu za watu wengine majina hey. So ma lawyers wale wenye wana represent Webster Ochora wanasema ati kutumia jina Charlene sio offense, na mpaka public officials. So we kama uko kwa public, tuseme sasa unafaa ujue that 50% of privacy yako imeshaingia ingia. Unacheki, like mtu mdogo tu kama mimi pia mwenye ako hapa kwa hii public space hii yenye tuko nayo hapa hivi, 50% ya ile privacy niko nayo ishaingia. So mi nikicheki mtu ameandika kitabu, oh, Mtaani TV from the ghetto, sasa mbona niende nikamsue? Uanga ni very bad. Ama nyi mnacheki aje? Makarao wamechukua laptop ya Ochora pamoja pia na digital devices zake zingine, wanaenda kuzifanyia forensic analysis. Yaani hii ni jina Charlene Ruto inafanya mtu afanyiwe forensic analysis juu tu ya kuandika kitabu Beyond the Name. Hata ma DCI na makarao kama ni vile saa wapendi, hey, nilikuwa nataka kusema wapendi kusoma but achana kwa kapati. But ile kitu iko hapa ni acha tuone mambo ya Webster Ochora itakuwa namna gani.